Mwanamke katika familia yetu, na mimi ni mwanamke, jalie hivyo, akisha taka kunioa na mimi familia yetu, lakini si baba mmoja wala si mama mmoja wala si shangazi yangu wala si khalati yangu. Je, na mimi nikubali anioe kwa siri? Maanake ataka kunioa kwa siri. Yaani huyu mke alomuoa ni wa dhahiri kwa jamaa yetu, ataka kunioa na mimi kwa siri, nikubali kuolewa? Lakini atakapokunioa atakumweta mwenye kuozesha, kisha na mashahidi wawili, basi bila walia.
Yaani ni kwa siri, maanake kwamba walii hapo
Kweli. Asante. Mwanzo nataka tueleze maana nikaha ya siri.
kwa siri kwamba familia isifahamu.
Nikaha ya siri, maana ya nikaha ya siri ni mtu mwanamume amuoe mwanamke kwa idhini ya walii na mashahidi wawili. Hiyo ndio maana nikaha ya siri ambayo yaswihi kwa Imam Shafi. Yaani mtu ule atakayekuolewa babake ama ndugu yake upande wa baba awe huko atoe idhini ndio aozeshwe. Hiyo ndio maana nikaha ya siri kwa Imam Shafi yaswihi na si makruhu, haina shida. Lakini nikaha ya siri inayofahamika kwa upande mwingine, yaani mwanamke aolewe bila ya idhini ya wali. Wali kama tulivyoeleza ni baba au ndugu wa kiume upande wa baba, si ndugu wa kiume upande wa mama. Ima baba na mama ama baba, lakini si upande wa mama. Huyu naye aweko ikiwa baba hayuko, au babu, au ndo waitwa mawali. Sasa ikiwa mtu atamchukua wali wake mmoja amwambie nikaa huyu unioa kwa siri, usiende kutoa habari baba, usiende kutoa habari ndugu yangu, kakangu, hiyo ni sawa, itaswihi nikaha madamu yule mke alionaye si dada yako baba mmoja au mama mmoja au shangazi yako ama khalati yako. Ikiwa ni familia kwa kawaida itaswihi nikaha. Lakini kama atakukunyanyasa, yani atakukuoa wewe na yeye tu, ati upatikane na wewe mwalimu mwenye kutoa 500, yeye ndo afunge hiyo ndoa, atuko idhini ya huyu mwanamke na mashahidi wawili, nikaha hiyo kwa madhhabi yetu haiswihi. Nikaha hiyo kwa madhhabi yetu haitwi nikaha siri, hiyo yaitwa upuuzi, yaitwa upuuzi, yaitwa kwa sababu itakuwa haiswihi kwa Imam Shafi, na wale wengine hawakubali nikaha ya siri ile tunayoeleza sisi hawakubali. Kwa hivyo si madhhabi gani itakuwa kutegemewa hii. Sisi wanawake wa Kiislamu, jamii ya Kibajuni, tumejidharau, tumejiweka open, yani tumejiweka ovyo, ndo wanaume mtutezea, tumekeuka sheria, tumejifanya hatuna thamani. Lakini lau ingelikuwa tufuata sheria ya Mungu alivyotuhifadhi, alivyotudhibiti, wallahi wanaume wangekuwa na heshima. Hakuna mtu ataoa siku mbili tatu kisha ate aende akaangalia shughuli nyingine, ingekuwa hilo hakuna. Lakini kwa sababu tumejiacha kizungu kama boyfriend na girlfriend, mtu ataoa siku mbili tatu atamwacha yule mwanamke, basi amekwisha, kwa sababu hakuna wali, hana heshima aliyoipata katika ile nyumba. Nadhani inshallah taala itakuwa nalo pia tumelijibu kwa ufupi. Ikiwa kuna wali na mashahidi wawili, kisha wao wali kama hawezi kuozesha, ndo ampatie mwalimu, yeye ndo ampe idhini, sio yule mwanamke. Yeye huyu wali ndo ampe idhini yule mwenye kuozesha, ndo nikae taswiri. Lakini kama ni muozeshaji tu, ati mwalimu ama imamu, kisha ndo mashahidi wawili atukuliwe, idhini atoe mwenyewe mwanamke, hiyo nikaha haiswihi. Na hadithi ziko nyingi, man nakaha bighairi waliyin wa shahidai adli fahuwa ahirun ahirun ahirun. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kuolewa au mwenye kuoa bila ya idhini ya wali na mashahidi wawili, huyo ni mzinifu, mzinifu, mzinifu. Si mimi ambaye mmetukana watu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa ahirun, yani zani, ahirun ahirun, mara tatu. Ikiwa Mtume amekariri mara tatu, kwa hivyo tuweni na hadhari, tusome dini yetu, tuielewe, hatutotezewa, hatutofanywa kwamba hatuna thamani. Hata kama ni mke mkuu, yani mwanamwali na mke mkuu, tofauti ya mwanamwali na mke mkuu ni moja. Mwanamwali baba na babu wana uwezo wa kumwozesha bila idhini yake. Mwanamwali baba na babu wana uwezo wa kumwozesha bila idhini yake peke yao, si kaka wa baba na mama wala wa baba. Hii ndio tofauti. Mke mkuu baba pia na babu hawana uwezo wa kumwozesha mpaka na idhini yake itoke. Yaani kwa hivyo mke mkuu ana nafasi yake kubwa amepewa, na yeye atoe kauli yake. Mwanamwali hana lazima ya kauli yake, ni sunna Kumuuliza kwamba umepata mume fulani fulani fulani, waonaje? Akiridhika ni bora zaidi, ni baraka. Lakini hata kama hakuridhika, ule babake atakumwozesha au babu, itasihi ndoa. Mke mkuu hata baba na babu wakitaka kumwozesha, kuna idhini mbili sasa. Kuna yule mwanamke ambaye ni mke mkuu na baba, kwa hivyo waenda sambamba. Wewe ukiridhika, msikuridhika, nikaa iswihi. Na mimi kama mmeridhika, wewe kuridhika, nikaa ikusihi kwa wali, kwa mke mkuu. Haya ndio madhhabi yetu, madhhabi ya Imam Shafi. Kwa hivyo hakuna ati mke mkuu uolewa bila wali, hilo kwetu hakuna. Ati mwanamwali ndio uolewa kwa wali, mke mkuu ana wali. Hakuna kabisa kauli hiyo kwa madhhabi yetu. Imam Shafi ametoa mfano mmoja tu. Lao tumesafiri safari mrefu, mathalan safari za zamani, tumetoka hapa tuenda Mombasa ama Nairobi, na alikuwa hakuna simu wakati ule. Pale katika ule msafara kukiwa kuna kiongozi ambaye kule mwini kwenu yeye ndio huozesha na hana wali huyu mwanamke, kwa ule kiongozi ataruhusiwa atukue idhini ya huyo mwanamke kwa sababu ya dharura, ile inaitwa dharura, lakini sio yani ikiwe kitu cha kawaida chaendelea safarini. Ndio tumeambiwa idha dhaqa al-amru, idha dhaqa al-amru ittasa, jambo likibanika upande mwingine ndio yafunguka upande mwingine. Lakini hapa hapa baba yuko hapa Amu ama uko Shela, uko Matoloni, na wewe hata Mombasa, kuna simu. Kuna simu kwa video yafaa kuwezesha kwa video, hakuna ikhtilafu. Kwa simu tu bila kuona kuna ikhtilafu, lakini kwa video hakuna ikhtilafu kwamba haya, huyu ndio wali wangu, huyu ndiye mume na hao mashahidi wawili, haya tuozeshe, hiyo sawa. Lakini hati totoroni tu kuozeshana si madhhab ya Imam Shafi. Yako madhhab mengine yanaruhusu, lakini si madhhab ya Imam Shafi. Sasa nafikiri masuala.